Hiyo pamoja na kutoa pole kwa wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wameathirika. Nimeambiwa bado wako watu wawili hospitali wanaendelea na matibabu, wale ambao mali zao zilipotea. Nimekuja kutoa pole, lakini kuwashukuru taasisi ambazo nazisimamia kiongozwa na wanahabari kama nilivyosema, lakini tunayo makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano kama makampuni ya simu wakisimamiwa na TCRA na wengine. Kwanza kwa namna ambavyo waliendelea kutoa huduma, lakini kwa michango yao. Mtakumbuka makampuni ya simu kwa mfano yalichanga zaidi ya milioni 240 kuja kusaidia, na wengine wakaendelea kuleta vifaa mbalimbali kuona namna ambavyo tutawasaidia wenzetu walioathirika. Na huo kwa kweli ni ubinadamu, ni uungwana na ndio Utanzania wetu. Lakini pia taasisi mbalimbali ambazo nazisimamia, wako wenzetu wa posta na wengine katika kurudisha hali ya maisha. Utaona hapa nimeenda kuangalia, wakati fulani tuliweka miundombinu ya anwani za makazi. Nyumba ile pale namba 80 ni moja ya mfano mzuri. Mheshimiwa Diwani alikuwa anaeleza hapa namna huu mji ulivyokuwa. Akija mgeni hawezi kujua, lakini sisi kwenye taarifa zetu za anwani za makazi tunajua nyumba kwa nyumba na tunajua wakazi wa nyumba husika. Na mtakumbuka ile sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imetusaidia pia kujua watu waliokuwepo maeneo haya. Kwa hiyo hata mnapopima madhara na mnapotaka kuwarudishia watu sasa maisha yao kwenye maeneo mengine, mnajua ile idadi. Lakini ziara yangu imekuja pia kuona sasa kule ambako tutawapeleka wale walioathirika, kule ambako kutakuwa na makazi mapya, tuhakikishe kwamba miundombinu ambayo inasimamiwa na wizara yangu inajengwa ili watu waendelee na maisha yao kama kawaida. Tathmini inaonyesha mkoa wa Manyara ni katika mikoa ambayo bado kuna changamoto za hapa na pale, hasa vijijini, za huduma za mawasiliano. Na hii imetokana na kwamba mkoa huu una milima mikubwa. Kwa mfano ukiweka mnara hapa, ile nguvu yake kuvuka baadhi ya milima ya eneo hili imekuwa ikisumbua. Kwa hiyo tumeleta minara, Rais alitupa minara karibia 758 kuisambaza nchi nzima. Mkoa wa Manyara tumeleta zaidi ya minara 32 iko katika hatua mbalimbali za kujengwa, lakini leo nimekuja na nimemthibitishia mkuu wa mkoa, amenieleza baadhi ya maeneo ambayo yanasumbua. Tuna minara mingine 600 na kitu rais ametupatia siku chache zilizopita, tutaleta kwa wingi eneo la mkoa wa Manyara na hasa yale maeneo ambayo kwa kweli wako watu wanafanya uzalishaji, lakini na kwenye maeneo ambayo miundombinu kwa mfano ya usafiri inapita, ili watu wanapopata madhara au wanapopata shida kwenye shughuli zao za kila siku waweze kuwasiliana. Dunia ya leo mawasiliano ndiyo maisha. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tunaleta minara mipya Manyara ili tuhakikishe mwaka huu sehemu nyingi iwe imepata huduma za mawasiliano. Kuna baadhi ya maeneo kuna minara, lakini nguvu ya ile minara sio nzuri ya kutosha. Tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais ya kuongeza uwezo wa minara zaidi ya 300 na kitu. Katika hiyo 388 nadhani iko minara ambayo tutaiongezea uwezo katika mkoa wa Manyara na Hanang na Katesh na maeneo yake na kata zake, na hasa zile zilizoathirika zikiwa moja ya maeneo ambayo tutaongeza uwezo wa minara.